Kwa ushirikiano, kwa upendo, kwa upendo wa Kristo. Sasa nimesema mengi wakati wa misa, nimeamini mahubiri yangu, lakini tu swali lililo kwa sababu mimi wamenichagua kuwa mlezi wa WAWATA. Sasa nilikuwa najiuliza nitawapeleka wapi WAWATA? Lakini kwa sababu sio mimi ni Mungu, tulikuwa tunatafakari kwanza tujenge umoja huo wa WAWATA ndekania yetu, kwamba sijui kama hapa kuna WAWATA kutoka Stakishari wapo? Mpo? Tumpigie makofi. Wapo. WAWATA kutoka Segerea. Aha, yupo mmoja. Mmoja. WAWATA kutoka Kimanga. Yupo, wapo. WAWATA kutoka Tabata. Aha. Tuwapigie Tabata makofi. Ni wapi pengine? Bongo la Ndege wapo? Kisarawe. Aha, na kuna aliyemzaa Stakishari anaitwa nani? Wapo? Aha, wapo, wapo. Sasa ni Kipawa. Sijawafahamu vizuri lakini nitazifahamu, sijali. Kipawa wapo? Aha, Kipawa wapo. Ulongori. Wapo? Haya, asante sana. Ama sio wa nikafikiri wa Haya, sasa tulikuwa tunaongelea umoja wa WAWATA ndani yetu ya Segerea. Kwa sababu sasa kanisa tulio nalo ni kanisa la kisinodi, si ndio? Na kanisa la kisinodi inasema ushirika kwanza, tushirikiane kwanza, si ndio? Ndio maana tunataka kuunda umoja wa WAWATA ndekania yetu, tuwe pamoja, kwamba kukiwa na tukio Kinyerezi tunakuja. Ndio maana najitahidi sana kufika ili niwaonyeshe njia pia na WAWATA. Kama ninafika kwa nini wasije? Watu tuwe kitu kimoja ili tusaidiane kulea malezi, kujilea sisi wenyewe, lakini pia kutangaza neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kanisa sasa limebadilika, sio lile kanisa la Kinyerezi kushindana, tunatembea pamoja. Kanisa Katoliki jimbo ya Dar es Salaam tunatembea pamoja, WAWATA wote tunatembea pamoja. Na wanasema umoja ni nguvu. Kwa hivyo tunatembea pamoja. Ndio hilo ningependa kuongelea siku ya leo, sio mambo mengi kwa sababu bado najaribu kuwafahamu kidogo. Naweza nikaongea hapa vitu ambavyo sikupaswa kuongea. Kwa hivyo naongea kwa uangalifu. Kwa hivyo sasa tuwe na huo umoja, tushirikiane, yani tuwe kitu kimoja, kwa sababu ndio maana wamegawanya ndekania, ili tukiwa na tukio la kindekania kweli tutangaze neno lake Mwenyezi Mungu katika jimbo zima kwamba tupo. Of course mnajua mimi ni miezi minne tu hapa Dar es Salaam, lakini nimeshatambua ndekania Segerea iko mahali. Kwa hivyo na sisi watu tunahitaji tuwepo. Tuwepo tukiinuka tutangaze neno lake Mwenyezi Mungu. Kwani Mungu ametupa kazi gani nyingine? Hakuna. Ni kazi la kuinjilisha tu. Kazi ya kusimika ufalme wake Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu. Tubadilishe ulimwengu, tubadilishe sehemu tunazokaa. Tusiongope kuwa tofauti. Tusiongope kuwa tofauti. Unajua ule mama naweza nikawa namtambua sasa kwa sababu amesimama mwenyewe, si ndio? Si ndio? Lakini waliokaa hapa wengi naweza nisiwaone. Kumbe ukisimama mwenyewe unaweza ukabadilisha. Kwa sababu kila mtu atakuona, akiona kitu tofauti maana yake unaweza ukawabadilisha hao wote ukiwa mwenyewe. Kwa sababu wataona kitu tofauti pale, lakini mpaka usimame. Ujasiri wa kusimama mwenyewe ukiwa wale wengine wakiwa wameketi unahitaji nguvu za kiroho. Mungu ni mwema.
Unahitaji msaada wake Mwenyezi Mungu, haiwezekani ukiwa peke yake, lakini ndivyo inavyohitajika sasa. Kwa nini tufutwe na waovu tuwe waovu? Kwa nini tusiwafute hao waovu wao watu wema? Yesu alikuwa mmoja, alikuwa peke yake tu. Akaanza na 12, sasa tuko wangapi hapa? Wengi sana, kwa sababu alithubutu. Tena alithubutu kuwekwa msalabani peke yake tu. Asingethubutu basi hatungekuwepo hapa. Kwa hiyo tuthubutu. Thubutu kumwambia ule binti wako unaompenda sana, njia ni hii. Si ndio? Thubutu kusimama wale wengine wakiwa wamesimama, wameketi. Kwa sababu unajua ni muda wa kusimama. Lakini ukikaa kwa sababu wengine wameketi, maana yake dunia itaendelea na kuwa hivyo hivyo tu. Kwa sababu hakuna mtu ana ujasiri wa kubadilisha. Kwa hivyo tuwe na ujasiri wa kubadilisha. Hata kama watu ushirikiano umepungua, na sisi Dekania Segerea tusimame. Tuseme sisi tutashirikiana, si ndio? Sasa mwisho kabisa nawaalika kule kwetu Kimanga ili muone baba yenu ana sehemu ya kulaza kichwa. Sisi hatuna nyumba ya mapadri. Tunakaa sokoni. Mungu ni mwema. Hivyo hivi karibuni nataka kuwapa tahadhari tu. Kija kule parokiani mtakuwa mnasikia naitwa naambiwa WAWATA wako hapa parokiani. Naitwa kutoka sokoni nije parokiani. Kwa hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo hivi karibuni kwa ruhusa ya baba paroko, na najua baba paroko, unajua tumekutana mahali kwingi sana. Kwa hivyo siku moja nitakapokuja, baba paroko upo Anawaza juu ya ngoroto. Kwa hivyo mkamilishe haraka. Anawaza ile ngoroto, mharakishe tuje kufungua. Nilikuwa nasema hivi karibuni, kwa sababu tuna huo mpango wa kujenga nyumba ya mapadri. Unajua ukija kule kwa parokiani mpaka usafirishe uletwe mahali tunapokaa unywe chai. Kwa hivyo sasa sio vizuri. Kwa hivyo tuna mpango huo. Sasa nilipokuwa ninawaona hivi mmejaza hapa, nikajua hapa niko salama. Si ndio? Kwa hivyo hivi karibuni tunazindua huo mpango ili tuende pamoja. Hata sisi mkija kwetu mnywe chai. Sasa mkija parokiani mtakunywa chai, kwa sababu hakuna sehemu ya kutengenezea chai. Kwa hivyo ndivyo ilivyo, lakini tunamshukuru Mungu sana. Wakristo wa Kimanga ni wema na wamekubali kwamba ndio tunajenga sakafu ya nyumba ya kanisa. Kwa wamekubali tukimaliza sakafu tuhamishe mapadi. Kwa hivyo hivi karibuni tutahama. Kwa hivyo tutawaita tu, mkija mkicheza vile nimeona mmecheza hapa. Nyumba inapaulika, si ndio? Karibuni sana, asanteni sana.